Nimewaita na maana maalum. Mimi nipo kwa niaba ya wazazi wenu. Machungu nilionayo kama ya miaka 30 iliyopita siko sawa na mwendokasi wa dunia ya sasa hivi. Watu wanajali mshahara, mimi sijali mshahara. Nina maumivu na nyinyi, nyendo zenu mna dishi lenu tofauti na elimu yetu tulionayo. Uongo uongo, kweli uongo? Sema uongo kweli.
Uongo. Mimi sijui, mwongo atusingizia tu mwenyewe mwalimu.
Komi muongo eh? Mi muongo, si ndio? Mnaamna supu. Sasa kwa niaba ya Chalamila, huyo ndo alitoa mfano kwamba bila disiplini na disiplini chamcha damu na sisi tuko Kiswahili Kitanzania, mtoto ili akuelewe, hata kwenye dini zetu mchape mtoto kwa kumwelimisha, sio kumkomesha. Baghdad, Copenhagen. Mimi nawaita na machungu, wanaumia wazazi wenu. Kuna mziki umeimbwa kabisa, umeimbwa toka zamani. Si mnapenda miziki ya yo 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 yo, inakufa baada ya siku 3. Lakini kuna muziki uliko na Mbaraka Mwinshehe uliimbwa na wafundisha, ulikuwa na elimu kubwa. Enyi watoto sikilizeni, mkiwa masomoni mujali nini masomo, mnawapa shida wazazi wenu na kuwatia hasara. Unagombea wewe, unagombea umisi wewe na waswarika. Kwanza niliwapa adhabu ya kutunza bustani, mmefanya? Nataka sababu zenu zianzie na S. Kama kweli nyinyi mko bright, kwa kuwa jina langu naitwa Senga na nyinyi nataka lianzie na S. Hiyo ni international interview.
Sasa uwepo S unaijua S? S S S C C C ile imenyonga nyonga.
Ya C, hiyo simple simple.
Ah, simple simple. Tunamtungia sentensi zake 10.
Simple simple. Wewe hapo tano, mimi hapo tano.
Mimi hapa 5, hapo 5, ukifeli mimi hapa nakusaidia. Mimi hapa nina sentensi zingi zingi.
Tunasaidiana, ndio, tunasaidiana.
Tunasaidiana.
Hey, Donald Trump, Mitsubishi, anza moja kwa moja.
Mimi hapa mwalimu naanza. Samahani, sikujua kama sikujua kama nitafeli. Samahani, nimepata 0. Samahani, sirudii tena. Nimeshika sikio. Samahani. Zimeisha.
Sogea hapo. Let's go.
Sasa sisi sijui hesabu, sikutarajia Senga mwalimu
Nichagundua nyinyi wote mmezaliwa na marehemu.
Sitarudia.
Akili zimekufa, marehemu kafariki, kila kitu kimefariki. Kila kitu kifanyaje? Kila kitu kimefanyaje?
Kimefariki.
Sasa sikiliza. Nchi hii haitaki mzaha. Tunaenda na dunia inavyokwenda. Na ndio maana tuko kwenye uchumi wa kati kwa mikakati ya utawala uliopo, kwa sababu hauna mzaha na mtu. Kwanza hiyo uniform ya hapa na hapa, aliyesaini fomu yako ni nani? Okay. Sikiliza, mnanichukulia poa, si ndio? Clinic Oil Indonesia, Punjab. Kwa nyinyi mnataka ati kuunguza hela za wazee, alafu kuna mita ngapi kutoka hapa mpaka hapa? Ah, sio hapo kwenye network hapa. Kuna kilomita ngapi? Kwani hukushona ifike hapa?
Kwa nini wewe kushona ifike hapa? Eh? Afu ni defao au ni mwanafunzi? Wewe ni defao? Wewe defao? Haya. Wote, kila mtu aje na mzazi wake. Kila mtu, yani mimi hapa sitaki kutumia mkono huu ufanye kazi. Nikiutumia wewe utafaulu mwenyewe. Nataka kila mtu aje na mzazi wake. Nimesemaje?
Kuja na mzazi.
Itabidi niache kazi. Wanafunzi wenyewe warembo haya jamani. Kabisa yeye unaongea ili kujikaza, lakini sasa kweli walimu wangu ni masharobaro anaweza kufanya kazi kwa mundo kweli yani.
Kwenda.